Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amezitaka kampuni za kutengeza vyakula nchini kuzingatia viwango vya juu vya ubora ili kuhakikisha afya bora ya wanaotumia vyakula hivyo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti ya vyakula halisia, Waziri Kagwe alisema kwamba vyakula vilivyo na bakteria mbaya, kemikali na hata wadudu vitaathiri afya za wanaotumia.
Akielezea mzigo mzito wa maradhi ya saratani humu nchini, aidha waziri alisema kuwa wizara yake iko kwenye mikakati ya kuimarisha afya za familia kupitia lishe bora.
Pia amewarai watengenezaji bidhaa kuhakikisha utumizi bidhaa halisi katika uzalishaji.
The conversation of around sustainability is one that we must have, because we have the global, I mean, humanity faces an existential risk right now if we don't do anything about it. Climate change, the rising temperatures will likely see up to 215 million people displaced by the year 2050.
We believe that educating consumers, educating our staff, engaging the society in these subjects helps to drive change. And because behavior change is not something that comes just by putting rules in place or by putting rules in place. It becomes by us changing our mindset about our environment, changing our mindset about our society, changing our mindset about what is right and how we can do better.
We provide our families with the safest and cleanest products they deserve to need and need to win in life and to achieve their dreams. And with safe nutrition, you can help. You can help people moving forward.
Clean milk or other clean foods is a mindset. We need to shift. There needs to be a paradigm shift in our country about the importance of cleanliness. When you think cleanliness, you can see the need to keep milk clean. You can see the need to keep food clean. But if you do not comprehend the issue of cleanliness in the first place, and as they say, and we are supposed to be very religious people, cleanliness is second to godliness.